Somo hilo ni kujua sauti inayokuongoza katika maisha yako. Ni kujua sauti inayokuongoza katika maisha yako. Funika macho tuombe. Mtakatifu, takatifu, njoo ufundishe kanisa lako katika jina la Yesu. Na iachilia damu ya Yesu Kristo katika hii sakafu, damu ya Yesu katika hili anga. Naachilia nguvu za Mungu kila upande, nashusha chini falme ya nguvu za giza na kuinua Yesu Kristo. Peke yako sema na watu hawa, peke yako sema nao kwa sauti ya kueleweka. Naachilia damu yako na pondaponda mioyo migumu, kila falme uletao roho ya kupinga neno lako na iondoa na kuiharibu kwa jina la Yesu. Kila aina ya mashambulizi ya imani na neno lako na isambaratisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu katika ulimwengu wa roho. Nalika nguvu za Mungu kwa jina la Yesu, amen. Ninapokuambia kujua sauti inayokuongoza, sauti ya Mungu ni kukuongoza, sauti ya shetani ni kukuongoza, inalenga kukuongoza. Sauti ya shetani ni kulenga kukuongoza kufanya mabaya, kumtumikia shetani, sauti ya shetani. Na sauti ya Mungu ni kulenga kukuongoza wewe ili muwe na mawasiliano na yeye. Haleluya, haleluya. Sauti ya Mungu ni kukuongoza na sauti ya shetani pia ni kukuongoza. Kwa hiyo inatakiwa kuwa makini, ni sauti ipi inayokuongoza? Unaisikia sauti ya nani? Hapo ulipo leo hii, hapo ulipo leo hii, sauti inayokuongoza ndio matokeo ya maisha yako leo hii. Sauti unayoisikia ndio matokeo ya sauti unayoisikia. Jinsi unavyomtumikia Mungu kwa shauku kubwa, ndivyo unavyomsikia Mungu wako anavyosema ndani, anakusukuma kufanya yale ambayo unayosikia. Lakini kuna watu wengi ambao hawasikii sauti ya Mungu, wanafanya mambo kwa kusikia sauti mbalimbali tu zingine isiyo sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu ikikuongoza haukwami, inahakikisha haukwami kwa sababu unafanya lile ambalo Mungu ndiye anayekuongoza kulifanya. La Mungu halipingiki. Kwa hiyo Mungu akisema nenda ukahubiri, utahubiri, utarudi na ushindi. Akisema nenda ukafanya biashara, utafanya, utarudi na ushindi. Akisema peleka mtoto wako shule fulani, atakwenda na atafaulu, atakwenda na atafanikiwa. Sauti ya Mungu ikikuongoza kufanya jambo, hakuna wa kupinga. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo nataka nikufundishe vitu vikubwa sana, lakini kwa mafungu ambayo yatakusaidia. Haleluya, haleluya. Sauti, kujua sauti inayokuongoza. Kwanza nataka nikufundishe usijue sauti, alafu na faida ya kusikia sauti. Haleluya, haleluya. Mimi nakufundisha kitu cha kukusaidia. Narudia hili neno kwa sababu kuna watu anaweza kaja hapa anataka kukwambia hivi, tunakwenda sijui tunafanya nini, yaani hakuna kitu cha mashiko cha kukusaidia. Kama ataondoka wewe utabaki tu umechanganywa changanywa tu, lakini hauna hata mashiko ya aina yoyote. Na kufundisha kitu ambacho kitakusaidia wewe hata katika maombi. Kuna mambo Mungu amekutuma ufanye, ukifanya na yeye anafanya. Hajakwambia uombe. Kwa kuomba kuna nafasi yake, kuna mahali agizo la Mungu ukafanya jambo tu, ukifanya anakujibu maombi, ukifanya kitu anakujibu maombi. Sio kuhangaika kwenda kukesha kule mlimani. Usipoisikia sauti ya Mungu pamoja na kukesha utakuwa umepoteza muda. Lakini kinachotakiwa, sikia sauti ya Mungu. Nimekuja kuomba, nimekuja kusikia sauti yako. Unasema nini juu ya watoto wangu? Unasema nini juu ya kanisa langu? Unasema nini juu ya huduma yangu? Unasema nini Mungu? Nimekuja tu kukusikia wewe, sihitaji kitu kingine kinyamaze. Ninachotaka kusikia sauti Yako nifanye nini? Sitaki kufanya mambo ya watu, wazazi wamenichanganya, hata ndoa inayumba. Naona watu marafiki wamenichanganya, hata hapa nilipo sioni mbele wala nyuma. Nilichokuja hapa magoti tu, nahitaji kusikia nifanye kitu gani. Haleluya, haleluya. Watu wengi wanafanya makosa katika maombi, hajui ameenda kuomba nini. Matokeo analia tu, analia tu, hakuna alichopeleka kwa Mungu. Anasema leteni hoja zenu ili mpate kusikia. Sasa aina za sauti, nataka kwanza usijue sauti, aina za sauti. Sauti ya mwili, andika hiyo, sauti ya mwili. Nataka nikwambie, sitaki kupiga kelele tu, hapana, piga kelele watu hawaelewi. Nataka ujue sauti ya mwili. Sauti ya mwili ni pale ambapo, nitoe mfano, unaweza ukawa umelala. Umelala, wewe unataka kwenda kwenye ibada, mwili unasema usiende, roho inasema nenda. Alafu ukashinda, mwili ukashinda, ukabaki usiende kwenye ibada, usiende kwenye kazi fulani, ukabaki ukatafuta sababu ya kutengeneza mazingira ushinde, hata kama kulikuwa na ajenda kwamba mimi nilisikia hivi, kumbe ulisikia sauti ya nini? Ya mwili. Sauti ya mwili ni pana kwa mapana zaidi. Mwili una sauti. Mwili unaweza ukawa na sauti ya ukapita sokoni ukashambulia kila kitu ambacho unakiona. Ukaona suti kama aliyovaa mtumishi ukataka kununua. Ukaona mwenzako jana alivaa kitu fulani ukataka kununua. Yaani sauti ya mwili ikipita sokoni huko unaweza ukanunua kila kitu ukarudi na madeni. Nini? Mwili unakusurutisha, una sauti. Una sauti ambayo inaweza ikakufanya ukafanya kitu chochote. Sauti ambayo mwili ambavyo unaweza ukakusukuma kufanya mambo. Mwili una tamaa za dunia, una sauti ya kutafuta vitu, una tamaa. Kwa sauti ya mwili inaweza ikatawala maisha yako, ukajikuta ni mwili unakusukuma kufanya jambo wala sio Mungu, ni mwili. Yaani ukijua sauti ya Mungu utajua hii sauti ni ya mwili. Mwili nyamaza kimya, nataka nimtumikie Mungu. Mwili nyamaza kimya, nina safari ya kwenda huko. Mwili nyamaza kimya, nilichokuja hapa sokoni nimekuja kununua madaftari ya watoto na viatu, wala hili duka naingia sitaki mwili uchukue nafasi. Sauti ya mwili nyamaza. Haleluya. Kwa mwili umefanya watu wakosane, mwili umefanya watu waharibikiane. Mwili unatamani, una sauti kwamba hii ni sauti ya mwili wangu, ni sauti ya tamaa ya mwili wangu, natamani hivi vitu. Ni mwili unataka. Kwa sauti ya mwili nyamaza kimya. Haleluya. Nataka uzijue sauti. Hapo sauti ya mwili, Rumi 8 mstari wa 5. Hali ya maisha yako ina sauti. Ni sauti, nataka kusikia sauti. Ni sauti. Hali ya maisha ulio nayo. Hali ya maisha ulio nayo, yani hali ya maisha ulio nayo, inawezekana maisha yako yakawa mazuri sana, ukawa na nyumba nzuri, ukawa na magari, ukawa na mashamba, ukawa na mifugo, kwa sababu ile hali ulio nayo ni sauti tosha kabisa, ukaacha kumtumikia Mungu, ukasikia vitu vyako, ukasikia kufanikiwa kwako, ukamsahau Mungu. Nataka nikwambie hivi, hali ya maisha yako isikufanye ushindwe kusikia Mungu anachosema. Hali ya maisha yako isikufanye ukutane, yani ushindwe kumtumikia Mungu, ushindwe kukaa na watu, ushindwe kwa sababu ile sauti ya fedha zimejaa mfukoni, unaanza kuwadharau watu wengine kwa sababu ile fedha ina sauti. Nataka nikwambie hivi, ni vitu ambavyo watu wengi hawajui hii ni sauti ya nini. Zijue sauti ili upate kushinda vita. Vita yetu tuliyo nayo ni vita inayohitaji watu waliopondeka, watu walioshuka na kunyenyekea, watu ambao wanasema hakuna aliyeleta vitu vyote duniani, ni Mungu peke yake, hakuna vitu vingine. Hali ya maisha yako isikudhoofishe, hata kama unapita katika magumu, hali ya magumu inaweza kukusababisha ukashindwa kwenda mbele. Nataka nikwambie hivi, hali ya maisha yako isisababishe kubadilika. Wana wa Israeli walipofika mahali wakatiwa utumwani, walipoingia utumwani wakaambiwa imbeni wimbo, imbeni wimbo mliokuwa mkiimba kule ng'ambo kabla hamjaingia hapo utumwani. Wakasema wametuchukua mateka, wanataka sisi tuimbe. Ile hali yao ikataka washindwe, wakabadilika, wakasema tuwezi kumwimbia Mungu kwa sababu tumefungwa pamoja, tunaye Mungu. Biblia ndivyo inavyosema. Ndiyo maana nakwambia hivi, hali ulio nayo unapomtumikia Mungu Elewa kuna mahali utapita kwenye magumu, wewe mtumikie Mungu. Elewa kuna mahali utapita kwenye raha, isikubadilishe mambo yako, wewe mtumikie Mungu. Elewa kuna mahali utapita kwenye magonjwa, wewe mtumikie kama Ayubu tu. Elewa hata kama utapita mahali umetajirika, mtumikie Mungu kama mtumishi wa Mungu alivyomtumikia Daudi, kama alivyomtumikia mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa na hekima kuliko wote tajiri, na hawezi kutokea tajiri mwingine yote duniani. Biblia ndivyo inavyosema, Sulemani haji kutokea, lakini bado alimtegemea Mungu. Hata kama alitenda dhambi nyingi, lakini alikuwa anasema, Mungu peke yako ndiye ninayejua ya kwamba baba yangu alinirithisha hii kazi ili niimalize, lakini hata kama ninakosa, huku kukosa kwangu kusifanye nibadilike, bado nakutazama wewe. Haleluya, haleluya. Wengine magonjwa tu, kesho kwa mganga wa kienyeji amebadilika. Hali unayokutana nayo isikubadilishe. Mwingine katoto kamesumbua tu, kesho yuko kwa mganga wa kienyeji. Nini hali na kufanya ubadilike? Hizo ni sauti. Zijue sauti, sauti ya hali. Mwingine anaumwa, ule ugonjwa unaanza kusema, ule ugonjwa unaanza kusema, ni sauti. Hii sauti ni ya huu ugonjwa nilio nao. Ukijua utakwenda mbele za Bwana Mungu, nimekuja, nataka sauti yako iniongoze katika hili tatizo, nitaponea wapi? Nifanye kitu gani? Mungu akisema, hata wakizuia hapo utapita, hata wakitega mitego watakuta huko mbele, hata wakiwasha moto wanakuta umevuka, hata kama wakitega kamba zinakatika, hata kama wakichimba mashimo unavuka ng'ambo. Nataka nikwambie, kinachokuvusha ni sauti ya Mungu. Maana ukisikia sauti ya Mungu akikwambia fanya hili, unafanya la yule aliyekutuma Mungu kulifanya, wala sio wewe. Usiogope watu wala usiogope vitu. Mungu akisema wewe nenda. Haleluya, haleluya. Kamata kichwa chako namna hii. Bwana Yesu, nakukabidhi kichwa changu, akili zangu, ufahamu wangu, akili zangu, masikio yangu, nijue sauti yako, nijue sauti yako, nijue sauti yako, nijue sauti yako. Sauti yako ikiniongoza nitafanikiwa, sitashindwa kwa neno lolote. Tulia. Waamuzi 6 mstari ule wa 12 mpaka 15, usikie nilikuwa nakwambia hali ulio nayo. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideon akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yamepata? Yako wapi matendo yake ya ajabu ya walio tuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa naye ametutia mikono katika mikono ya Midian. Basi akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midian. Je, si mimi niliye kutuma? Akamwambia, Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yetu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga wa Midiani kama mtu mmoja. Naye akamwambia, kama nimepata kibali mbele za macho yako, basi nionyeshe ishara ya kuwa ndiwe wewe uliyesema nami. Haleluya. Mtumishi wa Mungu Gideon wako utumwani. Yeye anatokewa na Mungu kabisa. Anamwambia, nataka nikwambie hali yako kule kufungwa. Mungu anasema na wewe hata kama uko mahali pagumu, usiogope, ni sauti ya Mungu. Maana umesema Mungu sema na mimi mahali hapa natokaje? Huyu Mungu anamwambia wewe ni shujaa, anasema mimi sio shujaa. Wewe ni shujaa, anasema mimi ni shujaa. Na mimi nataka nikwambie hivi, Mungu ameinua sauti leo ya kwamba usitazame hali ulio nayo leo hii. Bwana anakwenda kupanua hema, anakwenda kulipanua kanisa, anakwenda kupanua kazi zako, anakwenda kupanua biashara, anakwenda kuinua watoto wako, anakwenda kukuinulia amani ambapo imenyamaza, anakwenda kuinua biashara yako ilipolala. Bwana anasema wewe ni shujaa, usiogope shujaa, usiogope shujaa, usiogope ewe shujaa, Usiogope. Hii madhabahu inayo majibu ya wengi. Maadamu kuna watu wanyenyekevu, nataka nikwambie, zidi kunyenyekea kwa Bwana, utaisikia sauti ya Mungu, utasikia sauti ikikuongoza. Zidi kujinyenyekeza. Mungu anapokuinua usiinuke wewe, wezidi kujinyenyekeza. Bwana atakutambulisha tu, atakuinua tu, kazi zitaonekana tu. Akikubariki kwenye biashara, tutaona duka lingine la pili. Akikuinua Bwana, hata wewe usihangaike na kutangaza, yeye Bwana atainua tu. Tutaona nyumba, tutaona maduka, tutaona biashara, tutaona watoto wanasoma, tutaona wewe unastawi, wala hakuna tena kuombaomba. Hata usipotangaza tunajua tu umefanikiwa. Nataka nikwambie hivi, usiogope. Bwana anasema wewe ni shujaa. Kama kuna kazi ulikuwa unaogopa, usiogope, anza kufanya kazi. Kuna biashara anza kufanya, kuna kusomesha anza kusomesha. Wewe ni shujaa tu, usiogope. Bwana atafungua malango wakati wewe anaona ndani yako unatengeneza kitu cha kwamba nataka kusomesha watoto mpaka chuo kikuu, anafunua vitu vya kuwapeleka watoto viwango vingine. Unaona ndani yako kwamba ninataka kufungua duka kubwa, ndani yako unaliona, anataka kukwambia wewe tengeneza kitu cha kufungua duka kubwa. Analifungua kwa sababu unaliona duka ndani kubwa. Wewe ni shujaa, usiogope. Usiogope kupeleka watoto wako shuleni. Anza kufanya, Mungu naye anaanza, anaangalia mikakati ndani yako, anza kufanya, usiogope. Nataka nikwambie, haleluya. Sijue sauti zinakuja sauti na kukwambia utafungua duka hili, wakina fulani walishindwa. Nataka nikwambie hivi, walioshindwa ni wao, sisi ni mashujaa. Walioshindwa ni wao, sisi tunasonga. Walioshindwa ni wao, sisi tunasonga. Haleluya, haleluya. Usiwafundishe watu injili za serikali, injili za serikali. Mimi siwezi nikakwambia kwamba wewe ufanye, nataka nikwambie kitu kitakachokusaidia, kitu kitakachokusaidia. Nataka nikwambie hivi, watumishi wa Mungu wengi waliofanikiwa kwenye Biblia walipiga magoti, Mungu alisema nao. Haleluya. Huyu Joshua anaambia wewe ni shujaa, anasema mimi sio shujaa, mimi ningekuwa shujaa ningefungwa. Nakwambia wewe ni shujaa, usiogope, nenda kawaokoe wana wa Israeli. Aliposikia sauti ya Mungu akamthibitishia, ndiye aliyewaokoa wana wa Israeli. Haleluya, haleluya. Na hayo mambo unayapata wapi? Ni kwenye maombi, kwenye maombi. Nyakati wa Pili, Nyakati wa Pili 20:12 mpaka 17. Hao walikuwa ni watumishi wa Mungu. Sikia, walipokutana na mambo, ukikutana na jambo lolote, jambo lolote unalokutana nalo, mshirikishe Mungu akuongoze jambo la kufanya. Hao watumishi wa Mungu walipokutana na mambo magumu, anasema hivi: E Mungu wetu, je, hutawahukumu? Maana sisi hatuna uwezo juu ya jamii kubwa hii wanaotujia juu yetu, wala hatujui tufanyeje, lakini macho yetu sisi, macho yetu yatazama kwako. Wako mbele za Mungu, macho yetu yatazama kwako. Wakasimama Yuda wote mbele za Bwana wa pamoja na wadogo wao na wake zao wote na watoto wao. Ndipo Yezieli mwana wa Zekaria mwana wa Benaya mwana wa Yoeli mwana wa Matania Mlawi wa wana wa Asafu akajiliwa na Roho ya Bwana wakiwa katika maombi, katikati ya kusanyiko, wakiwa kwenye maombi, akasema, sikieni Yuda wote. Wakanyamaza. Nanyi mkao Yerusalemu na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si vyenu, bali ni ya Mungu. Kesho shukeni juu yao, tazameni wanakwea kwa kupandia sisi, nanyi mtawapata penye mwisho wa bonde mbele ya jangwa la Yerueli. Hamtahitaji kupigana vita. Vita, jipangeni, simameni mukaone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi. Enyi Yuda na Yerusalemu, msiogope wala msifadhaike. Kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi. Haleluya, haleluya. Hawa walipokutana na magumu, vita inashuka, wanaona silaha zao hazitoshi. Hapa tufanye kitu gani? Wakaenda mbele za Mungu. Mbele za Mungu ndipo palipo na majibu. Mbele za Bwana ndipo palipo kusikia. Walienda kusikia Mungu. Majeshi yale yana silaha kubwa, tupigane nao kwa namna gani? Sisi hatuna. Wakasema hivi, majeshi haya ni makubwa, historia zao ni kubwa, tumesikia mambo mengi. Nataka nikuhakikishie hivi, majeshi unayoyaona na kuyasikia, usiogope. Kaa kwa Bwana kuelekeza jinsi ya kupita. Hata kama kuna vitisho, usiogope, nenda kwa Bwana, atakupa njia ya kuvuka mahali palipo na mitego, palipo na mashimo, palipo na vita kwenye ukoo wako. Usihangaike mwenyewe, Bwana atakufundisha jinsi ya kuvuka kwenye mitego. Hata kutafuta mbinu za kwako, utagongana na wale wakikufundisha mbinu watu, kwa sababu ni watu, utawalaumu kifeli. Ambaye hutamlaumu na hafeligi ni Mungu peke yake. Yeye hafeli, akiingilia kati, yeye sauti yako ukisikia hauwezi ukakwama. Haleluya, haleluya. Bwana akamtokea mmojawapo wa manabii akasema, sikieni Bwana anavyosema, jipangeni kesho. Wengine wakae upande huu, wengine upande huu, wengine upande huu, wengine upande huu. Wanasema Bwana, hatuna silaha yoyote. Akasema hamuhitaji silaha ya namna yoyote, Bwana wa majeshi atawapigania. Bwana wa majeshi na watamkia atakupigania. Kuwa tu mwaminifu mbele za Bwana, uwe mnyenyekevu na kushuka mbele za Bwana, Bwana atakupigania. Haleluya. Wakaenda wale maadui walianza kushindana wao kwa wao. Maadui zako ukienda mbele za Bwana akisema, watashindana wao kwa wao, watauana wao kwa wao. Unashangaa wanauana wao kwa wao. Haleluya, haleluya. Nataka nikwambie hivi, usiogope. Sauti, nimekwambia sauti za watu, sauti za vitu ambavyo unaweza ukawa navyo vikasababisha. Omba sana kuisikia sauti ya Mungu katika maisha yako. Haleluya, haleluya. Nimekwambia hivi, kitabu cha Yeremia, ili unielewe, utakaposikia sauti ya Mungu mambo gani yanaweza yakakupata ambayo inaweza yakakusaidia. Yeremia 7:23, Biblia inasema hivi: lakini naliwaamuru neno hili nikisema, sikilizeni sauti yangu, nami nitakuwa Mungu wenu. Sikia neno vizuri. Nanyi mtakuwa watu wangu, mkaende katika njia ile yote nitakayowaamuru, mpate kufanikiwa. Musikie sauti ya Mungu, ili Mungu akisema asiwepo kuzuia. Sauti ya Mungu ikikuongoza hakuna anayeweza kuzuia. Huyu mtumishi wa Mungu Musa alipoambiwa jambo la kufanya, Misri ilikuwa inatetemeka kwa sababu ilikuwa ni sauti ya Mungu, na sauti ya Mungu haipingwi. Mungu akisema fanya kitu, hakuna anayeweza kuzuia. Wewe kinachotakiwa kaza bidii. Mungu, ninataka kuisikia sauti yako. Na hapa tutaomba maombi ya kusikia sauti. Nimewaambia hivi leo sijaja hapa kufanya ibada nyingine, nataka watu wafunguke masikio, ili nitakapokuja wakati mwingine nije nijue walisikia. Nikipita dukani kwako nijue unasikia, nikipita huko shambani kwako unasikia. Kabla ya mambo yote yote, muombe Mungu kwa kila kitu unachotaka kufanya. Kila kitu unachotaka kufanya mshirikishe Mungu. Wengi walianzisha biashara ziliishia njiani kwa sababu Mungu hakusema nao. Wengi walikwenda mahali kufanya kitu Mungu hakusema nao na walifeli. Na wengi waliofeli sio sauti ya Mungu iliyowaongoza. Nataka nikwambie hivi, wengi waliofeli Mungu hafeligi. Wengi waliofeli sio sauti ya Mungu. Naongea na mtu aliyefeli hapa kwa mambo haya. Wengi waliofeli walifeli kwa sababu hawakusikia sauti ya Mungu. Utakapokaza kwa bidii kuisikia sauti ya Mungu na kuyatenda maagizo na sheria ya Mungu, anakwambia utafanikiwa sana. Haleluya, haleluya. Nataka nikwambie hivi, ukitaka kuzijua sauti ya Mungu, sauti ya Mungu inakupa muda wa kuliombea jambo.
Sauti ya Mungu inakupa muda wa kuliombea jambo. Haleluya. Ukiona jambo halikupi muda, halikupi nafasi, yani linakuja saa hiyo hiyo linahemuka, yani lina muhemuko fulani, linakuamsha saa hiyo hiyo ukafanya jambo hilo, limetoka kwa shetani, ambalo halikupi muda na nafasi, halijatoka kwa Mungu. Haleluya. Mungu awe pamoja nawe. Damu ya Yesu Kristo ikufunike. Vifungo vya kila namna na vifungua kwa jina la Yesu. Kila ufalme ulio kinyume katika ulimwengu wa roho na uondoa na kuubatilisha katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Sauti ya Mungu inakupa muda. Yaani jambo la Mungu lina muda, linakupa nafasi ya kuliombea. Ukiona jambo linakuja dakika hii, halikupi nafasi dakika hiyo, ukafunge. Yaani inakuja jambo sasa hivi kwamba kuna mkopo umetoka sasa hivi, inataka ukope sasa hivi, alafu kesho tunakwenda kwenye biashara. Hiyo ni sauti ya shetani. Yaani saa hiyo hiyo inakupa na muda, jambo la kufanya muda huo huo, kila kitu cha kufanya dakika hiyo hiyo limetoka kwa shetani. La Mungu linakupa muda. Danieli alipoota ndoto mfalme akasema, Danieli, Danieli, nasikia wewe unaweza kufasiri ndoto. Danieli akasema ndio, lakini sio mimi naweza kufasiri ndoto. Naomba unipe muda na nafasi ili nipate kuomba mbele za Bwana rehema. Aniambie ni kitu gani ulichoota, ataniongoza. Akinifunulia nitakuja. Naomba unipe muda. Haleluya. Jambo la Mungu linakupa nini? Muda. Ukiona halikupi muda ni la nani? La shetani. Na kufundisha vitu vya mashiko. Sio kufundisha serikali tu. Ha ha ha, alafu natoka. Nataka nikwambie, ukiona jambo shuleni, anakuja mtu anayekuja kumrubuni mtoto, hawezi akampa muda na nafasi ya kuomba. Kwani akimpa muda sio atasema naomba Bwana, kama limetoka kwa Mungu, wewe kweli unanipenda mimi, naomba nipe muda wa wiki 2, ninaenda kwa Bwana nimuulize Bwana amesema na wewe. Atakimbia kwa sababu anajua limetoka kwa shetani. Haleluya. Mtu akija akisema tukae kikao kwa ajili ya kumsengenya mchungaji, Bwana naomba tukae tuombe kwanza mtumishi wa Bwana. Naomba tuliombee jambo hili. Jambo hili mtumishi, naomba tuombe kwanza ili Mungu atupe majibu kwa ajili ya mchungaji. Au atakimbia huyo, hatarudi tena. Haleluya. Mtu akisema Bwana tukaibe, mwambie tuombe kwanza ili Mungu atupe kibali tunapokwenda kuiba. Huyo Mungu nakwambia akishuka, akigeuka huyo mtu aliyeleta hiyo ajenda atakimbia. Sijue sauti za watu na za Mungu. Akileta ajenda mtu ipime, hii ni sauti ya nani? Akija tu mwambie Bwana tuombe Mungu kwanza. Ukitaka kuipima yatoka kwa Mungu ama kwa shetani, naomba tuombe kwanza. Tuombe muda wa siku 3 Mungu aseme na sisi. Anaanza kufikiria huyu Bwana Mungu akisema naye itakuwaje? Hii ajenda ni ya kwangu. Hivi inakuwaje? Nataka nikwambie atachimuka, zijue sauti. Haleluya. Haleluya. Ninyi tubinti tudogo tudogo, mwanaume akisema nakupenda sana, unanipenda ngoja nimuulize Mungu. Na naingia kumuomba Mungu kweli kweli, aseme unanipenda au wewe ni shetani. Alafu utaona atakachokifanya. Ana ajenda. Haleluya. Zijue sauti za watu, sauti za vitu, sauti za dunia. Hawa watu wakasimama mbele za Bwana, wakamuuliza Mungu, akasema hivi, msihangaike, jipangeni. Wengine waimbe upande huu, wengine upande huu, wengine upande huu, wengine upande huu. Walipoanza kupiga vile vinanda, watu wakaanza kuuana wao kwa wao. Saa nyingine haina haja ya kupigana, Mungu anakuambia wewe sifu tu. Daniel walipokuwa wakimtafuta, walikuwa wanakuta Daniel anamtafuta Bwana, anasema hakika Mungu unaweza, hakuna Mungu mwingine katika Israeli yote. Nimesikia habari zako kwamba uliwavusha wana wa Israeli huko, uliwavusha hata bahari ikapasuka ikawa nchi kavu. Wewe ni Bwana wa majeshi. Wanaenda wanachungulia, wanatafuta cha kumtafuta, nakuta Daniel anapiga magoti mara ya tatu, anasema hakika wewe unaweza, Bwana wa majeshi, shindana nao wanaoshindana nami. Wanakwenda kuchungulia mara nyingine, amefungua madirisha yamewatazama ili awe wazi. Anasema Bwana wa majeshi, hakuna mwingine. Nataka nikwambie, wakija kukutafuta namna hiyo, wachawi wanapokuja unataka kupeperuka, wanakuta unaomba. Wakikuta umelala usingizi bado unaomba. Wakija wakikuta bado unalima shambani unaomba. Wanakuta uko dukani unapanga vitu vyako unasema Yesu ni Bwana. Wanakuta kila wakija wakikutafuta wanakuta wewe unachota maji mtoni, unasema atakayegusa hii hapa bomba hili hapa kutana na upako. Unakinga maji huku unaomba. Nataka nikwambie hivi, hawawezi kukuroga, hawawezi kukutega, hawawezi kukuua. Watasema wewe ni mchawi, sio mchawi. Danieli wakasema hatumuelewi huyu mtu. Ukikuta unaeleweka ujue una tatizo. Hawa watu wanapokutafuta wakute hueleweki, wakute hueleweki, wakute hueleweki, wakute hueleweki, wakute.
Wanasema hueleweki, wewe ndiye unayeeleweka. Wanasema kinyume chao, wakisema wewe ni mbaya, lakini wewe ukijichunguza ubaya haupo, ujue wao ndio wabaya, wao ndio wabaya, wewe unaeleweka. Wanasema kinyume chao, wanakuabudu. Haleluya, haleluya! Ndio watu wanaogopa kusema hueleweki, anasema eti wamesema sieleweki pamoja na utakatifu wangu. Ndio mimi ninachotaka na kusudia kutokueleweka na watu. Nimekusudia kueleweka na Bwana. Nimekusudia kueleweka na Mungu, sio watu. Sitengeneze mazingira kueleweka na watu. Tengeneza mazingira kueleweka na nani? Na Mungu aliye hai. Haleluya. Ndio maana kuna watu wanatengeneza mazingira ya watu, yaani anatengeneza mazingira ya watu kwa gharama yoyote. Nataka nikwambie hivi, tengeneza mazingira kueleweka na Bwana, watu watakuelewa tu. Tengeneza mazingira. Wachawi hawezi kuelewa, waganga hawezi kukuelewa, wanaotunga uovu hawezi kukuelewa, mitego, wanaotaka ufanye uharibifu, uchafu wa duniani wanakuta hutaki, wanasema haeleweki, wanasema huyu hatumuelewi. Na mimi nimekusudia kutokueleweka, maisha yangu nimekusudia kutokueleweka, na wewe kusudia kutokueleweka. Usieleweke, usieleweke. Wachawi wasikuelewe, waganga wasikuelewe, wazinzi wasikuelewe, kila machafuko yasikuelewe, wanaotaka ufanye uchafu wasikuelewe. Sijua sauti. Haleluya, haleluya. Faida tatu, kitabu cha Kutoka, Kutoka 15:26. Utaisikiliza kwa bidii sauti ya Mungu, ya Bwana Mungu wako, na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake, na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote. Umesikia sauti ya Mungu, hutakuwa na maradhi niliyowatia Wamisri huko, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Saa nyingine unahitaji kupona. Mungu muulize Bwana, hili tatizo limetoka wapi? Wenda sikusikia sauti. Ninatubu kwa sababu sikusikia sauti yako. Haleluya. Kwa hiyo anasema yeye ndiye anayeponya kwa sababu yeye ndiye anayeponya kwa sababu ukisikia sauti anakuponya. Yaani maana utapona na magonjwa yako na maradhi yoyote hautakuwa nayo. Ukipona wewe na watoto wako, ukipona wewe na ukoo wako, ukipona wewe na wanyumbani mwako na uzao wako wote. Na katika kuomba, omba sana watoto wako wawe wanasikia, wawe wanamsikia Mungu. Omba familia yako, ukoo wako, kanisa lako, kwaya zako, watoto wako nao uongoza wa kiroho wawe wanasikia sauti ya Mungu. Hutahangaika nao kwa sababu wanaposikia sauti ya Mungu watakuwa wanazungumza na Mungu, na Mungu wote mkisikia sauti ya Mungu mtakuwa mna mawasiliano mazuri yasiyo kupata shida. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo anakuokoa na maradhi na magonjwa. Hizo ni faida. Faida ya pili anasema utakaa salama. Mithali 1 mstari wa 33. Mithali 1:33. Anasema hivi, bali kila anisikilizaye atakaa salama, naye atatulia bila kuogopa mabaya ya namna yoyote. Ni Biblia inasema, sio mimi. Bali kila asikilizaye atakaa salama, naye atatulia bila kuogopa mabaya yoyote. Haleluya. Kwa hiyo kama unasikiliza, ndio maana nataka nikwambie, nikutie wivu kutaka kujua sauti ya Mungu. Omba Mungu akupe utulivu wa kuisikia sauti yake na kuijua sauti yake. Watu wengi wanaenda kwenye maombi, anarudi bila kuisikia sauti ya Mungu. Ninapoenda kwenye maombi, shida yangu ni kwenda kusikia Mungu anasema nini, ni kwenda kujua Mungu katika hili kuna nini, katika hili nililo nalo kuna nini, na kama kuna jambo hilo nifanye nini. Mungu akikwambia cha kufanya, atakwambia ni kitu gani kipo mahali hapa kinachoendelea, ni kitu gani natakiwa ufanye. Huko ndiko kwenda kwenye maombi, sio kwenye maombi ya kurusha mshale huku na huku na huku. Nataka nikwambie hivi, haya yanaitwa maombi ya kufanya nini? Yaani ya kujisumbua na kupoteza muda. Maombi ni kwenda kusikia Mungu anasema nini juu ya jambo unalopitia, na lazima uende na ajenda maalum. Hauwezi ukaenda tu. Kuna watu wanaenda kuomba hana ajenda.
Ajenda yoyote unapeleka ajenda kama Esther. Wayahudi walitaka kuuawa wakapeleka ajenda. Kama hawa watu wakina Nehemia walisema tumzuie asijenge ukuta, alikwenda mbele za Bwana akasema, nikumbuke e Mungu katika hili ninalotaka kulifanya. E Mungu, naomba unipe majeshi ya kusimama na upanga hapa na taa hapa, na huku wakijenga, huku wakipigana vita, huku amejifunga kiunoni. Mungu anataka watu kama hao, hahitaji watu walegevu, anataka watu huku wanapigana vita, huku wanafanya jambo. Anahitaji watu wanaosikia Mungu anatoa maelekezo. Oh, saa hii washa taa, unawasha taa. Saa hii simama ufanye, unasimama. Huyu mtumishi wa Mungu Nehemia alijifunga mkanda. Biblia inasema alifunga na panga namna hii, alifunga na taa namna hii. Yaani alikuwa mkono mmoja ukifanya vita, mkono mmoja ukiongoza watu. Nehemia alikuwa ni shujaa ambaye ni wa ajabu. Alipeleka ajenda kwa Bwana. Si unakaa tunaenda mlimani huna ajenda. Peleka ajenda. Umepeleka nini leo? Umeleta hapa kitu gani? Tunataka leo kusikia sauti ya Mungu ikikuongoza kwenye biashara, ukafanye biashara. Ukienda kwenye kazi, ukafanya kazi ile ambayo Mungu amesema. Bwana akisema hakuna atakayepinga baba, hakuna atakayepinga mama. Bwana akisema utafaulu kila jambo. Sauti ya Mungu ni kufanya ufanikiwe, usikwame. Inahakikisha hukwami. Sauti ya Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Miaka yako itaongezeka. Mithali 4 mstari wa 10, hapo sisomi. Miaka yako itaongezeka ukisikia sauti ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa nataka nikwambie hivi. Saa hii tunakwenda kuomba. Yaani ni mambo mengi, kuna vitu nimeishia njiani. Mungu atakapotupa neema nitakuja kuwafundisha. Haleluya. Haleluya. Kuna watu katika maisha yao wamesikiliza vitu vingine. Wamesikia watu wana sauti. Waganga wana sauti. Haleluya. Mali na vitu vina sauti. Hali yoyote unayokutana nayo ina sauti. Elewa kuzijua sauti. Ukishazijua sauti, utakuwa unaenda mbele za Bwana unazungumza na Mungu kwa sababu ni sauti ya Mungu. Haleluya. Nataka tusimame tuombe. Kila mmoja aombe, Mungu ninaomba kusikia sauti yako kuanzia leo. Na kama nilikuwa sisikii sauti yako kwa sababu ya mimi kutokuelewa, leo nimeelewa. Ninaomba fungua sikio langu la ndani nipate kusikia. Jambo hilo utaambatanisha na jambo hili. Mungu akupe macho ya kuona katika ulimwengu wa roho. Mungu akikupa macho, ukiota ndoto asubuhi unaikumbuka. Ukiota ndoto asubuhi unaweza ukaisimulia jinsi ilivyo. Mungu amekupa ulinzi katika lango hilo la ndoto, na katika macho yako na katika masikio yako, vyote vimekaa vina ulinzi wa nguvu ya damu ya mwana kondoo. Ukiona vitu huvielewi elewi, adui atakushambulia kutengeneza maagano tofauti tofauti, watakupa hiki na hiki hata kwenye mandoto nini na nini, kwa sababu hukukaa na kutii. Mungu atakulinda ukitii. Mungu atakulinda ukinyamaza kimya, ukisema nataka nikusikie wewe unasema nini katika hili. Haleluya. Na kama nilikuwa sisikii sauti yako, najua ni kwa ajili ya madhaifu yangu, ya bebe yachukue, ninakuachia wewe. Sisi ni wanadamu tunakosa mbele zako. Daudi alisema, Bwana yajua, yani hata dhambi zangu za sirini nimekuja ninatubu dhambi hata za sirini ambazo saa nyingine nikilala nakuta tu nimeamka sikumbuki, nimeota mandoto mabaya, mengine nimefanya na uharibifu. Mungu nisamee, tunazo hata ambazo nazikumbuka, ambazo sizikumbuki. Mungu anashindwa kuongea na sisi kwa sababu ya kutokutii. Kutokutii. Haleluya, kanisa tusimame. Nataka nikwambie hapa tuko mbele za Mungu. Mungu anapenda kitu kama hiki. Hawa watoto wasiposikia, hizi familia zetu, baba na mama ndani, msipojua kusikia sauti ya Mungu, mtashindwa kutulia ndani ya ndoa. Hebu kamata masikio yako namna hii. Katika ulimwengu wa roho uwe na imani kwamba masikio yako yanakwenda kuanza kusikia. Kusikia kwa ndani. Sema, e Bwana Yesu, niko mbele zako mchana wa leo, siku ya leo, nimesikia sauti yako, nimesikia sauti yako, naomba unirehemu mahali nilipokwama, Kwa sababu ya kutosikia, mahali niliposimama, mahali nilipoumia, mahali nilipoteleza, mahali nilipoyumba, mahali nilipoingia, mahali nilipoingia, mahali nilipoharibu, kwa sababu ya kutokusikia, kwa sababu ya kutokusikia, mambo yangu yamekwama kwa sababu ya kutokusikia. Mchana wa leo, mchana wa leo, naruhusu damu yako, naruhusu damu yako ipite kwenye masikio. Fungua masikio yangu, ipite kwenye moyo. Fungua masikio yangu ndani ya moyo wangu, fungua masikio yangu kwenye akili zangu, fungua masikio yangu kwenye fikra zangu, fungua masikio yangu, fungua masikio yangu kwenye ufahamu wangu, kwenye moyo wangu, mimi na watoto wangu, mimi na wazazi wangu, mimi na familia yangu, mimi na kanisa langu. Fungua masikio, fungua masikio katika ulimwengu wa roho, nami niko tayari kukusikia wewe. Rehema zako, damu yako ya msalaba itutetee, itusamehe, itutetee, itusamehe. Sikia mtu wa Mungu, nataka utamke kwa kinywa chako wewe mwenyewe, mwambie Mungu, nataka kusikia sauti yako kuanzia leo hii. Nataka kusikia sauti yako ikiniongoza hata katika kazi yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye nyumba yangu, kwa watoto wangu, kwenye kanisa hili. Tukisikia sauti yako hatutakwama. Hata kwenye hiki kikundi hatutakwama. Ulipokwama hapa ni kwa sababu ya sauti unayoisikia. Nataka nikwambie ni maombi ya kukusaidia. Mungu anatazama unataka nini. Hautaki vitu vya dunia hii, ili unataka kumsikia yeye. Unataka kumsikia yeye. Mahali nilipokwama ni kwa sababu ya sauti inayoniongoza. Hivi kuanzia leo, Mungu, nataka kusikia sauti yako. Sauti yako nina uhakika, nimehakikishiwa sitakwama. Mpazie Bwana sauti kwa kinywa chako mwenyewe. Ulipokwama wewe unajua huko kukwama ni kwa sababu ya sauti. Nenda mbele za Bwana Mungu uliye hai mtakatifu, nenda mbele za uso wako, mpazie Bwana sauti, mpazie Bwana sauti mwenyewe, usinyamaze. Hiyo sauti unayoisikia ndiyo inayokuongoza. Kuanzia leo mwambie Bwana, nataka kusikia sauti yako, nataka kuijua sauti yako. Wewe ni Mungu uliye mtakatifu, tunataka kusikia sauti yako, tunataka kusikia, naomba kusikia. Watoto wangu wasikie sauti yako, familia yangu wasikie sauti yako, nami katika huduma nisikie sauti. Ee Mungu uliye hai, wachungaji wasikie sauti yako, wazee wa kanisa wasikie sauti yako, choir praise wasikie sauti yako. Ee Mungu, katika kazi, katika huduma, katika huduma, katika safari ya kukutumikia, katika jina la Yesu. Wakina mama wanahitaji kusikia sauti. Ee Mungu, tunahitaji kusikia sauti, sauti ya kwako, sauti yako, sauti yako. Fungua masikio, fungua masikio. Tumekwama kwa sababu ya kutokusikia. Ee Mungu, achilia rehema, achilia rehema. Tunaomba kusikia sauti ya Mungu, sauti yako Mungu. Nataka kusikia sauti yako katika huduma hii, kanisa hili la Redeemed. Tunataka kusikia sauti, tunataka kusikia sauti. Ee Mungu, tupe maelekezo katika kulijenga kanisa. Tunataka sauti. Ee Mungu, tunaomba kusikia sauti yako, sauti yako ituongoze hata huko mashuleni, watoto waisikie sauti yako. Adui anapotaka kuwarubuni wasikie sauti yako ikiwakataza. Ee Mungu, adui anapotaka kuvuruga ndoa, sauti yako ingilia kati. Ee Mungu aliye hai, sauti yako tunahitaji kusikia sauti, sauti yako katika ulimwengu wa roho. Adui hataweza kukwamisha, hata wakiinuka wakina Farao, kwa sababu sauti yako ni sauti yenye nguvu. Hata wakiinuka wakina Goliathi, sauti yako itatuvusha. Ee Mungu, tunaomba kusikia sauti, sauti yako katika jina la Yesu, sauti yako tunahitaji kuijua sauti, tunahitaji kuijua sauti. Mwambie Bwana Mungu anaingilia kati mahali ulipokwama, masikio yako yasikie sauti ya Mungu. Mungu afungue masikio. Mwambie Bwana, endelea kumwambia Bwana, anafungua masikio.
Hawa masikio katika ulimwengu wa roho, masikio, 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 watoto hawa wasikie sauti maisha yao yote, wasikie sauti ya Mungu, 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 sauti ya Mungu, sauti ya Mungu, sauti ya Mungu, ingilia kati. Tunataka kujua sauti yako, kuisikia sauti yako, sauti yako kutuongoza, hatutakwama. Tumekwama kwenye madeni kwa sababu ya kutokusikia, tumekwama kwenye vita, vita inainuka kwa sababu ya kutokusikia, vita ni vikali kwa sababu ya kutokusikia, hii vita kwa sababu hatukusikia. Bwana Yesu uliye hai, tunaiachilia damu yako kufungua masikio, kufungua malango yaliyozuiliwa kwa sababu ya masikio, kwa sababu ya kutokusikia, katika jina la Yesu. Ee Mungu uliye hai, mtakatifu, mwamba wa uzima, asante Mungu kwa kuwa umesikia. Asante Yesu kwa kuwa umesikia, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Ee mwamba wa uzima, asante Bwana wa majeshi, katika jina la Yesu, mwamba wa uzima, hakuna Mungu kama wewe. Rikasaka. Sikia mtu wa Mungu, sikia. Orabasaka. Hebu nifuatishe maneno haya, fuatishe maneno haya.
Katika jina la Yesu.
Sema, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, mchana wa leo, mchana wa leo, tunaalika damu yako, tunaalika damu ya Yesu, tunaalika damu ya Yesu juu ya mashambulizi, juu ya mashambulizi yaliyotushambulia kwa sababu ya dhambi.
Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, mchana wa leo, mchana wa leo, tunaalika damu yako, tunaalika damu yako, tunaalika damu yako juu ya mashambulizi, juu ya mashambulizi yaliyotushambulia kwa sababu ya dhambi.
Damu yako Yesu, damu yako Yesu ingilie kati kila maeneo, kila maeneo tunayaondoa kwa damu ya mamlaka, tunayaondoa kila mashambulizi, kila mashambulizi tunaondoa, kila vita, kila vita, kila vita inayoshambulia maisha yetu, huduma zetu, kanisa letu, watoto wetu, kila silaha iliyoinuka tunaiondoa, tunaiharibu kwa damu ya Yesu.
Damu yako Yesu, damu yako Yesu, iingilie kati kila maeneo, kila maeneo tunayaondoa kwa damu ya mamlaka, tunayaondoa kila mashambulizi, kila mashambulizi tunaondoa, kila vita, kila vita, kila vita inayoshambulia huduma zetu, kanisa letu, watoto wetu, kila silaha iliyoinuka tunaiondoa, tunaiondoa kwa damu ya Yesu.
Maneno yoyote waliotamka katika maisha yetu yaliyobeba adhabu yoyote, aibu yoyote iliyosimama ili kudhoofisha imani yangu, imani yangu, kuanzia sasa ninafuta, tunafuta kwa damu ya Yesu kila maneno yaliyoinuka juu ya kanisa hili, juu ya huduma hii, juu ya kanisa hili, juu ya watoto hawa, juu ya wababa hawa, juu ya wamama hawa, kila maneno waliotamka tunayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Maneno yoyote waliotamka katika maisha yetu, yaliyobeba adhabu yoyote, aibu yoyote iliyosimama ili kudhoofisha imani yangu, imani yangu, kuanzia sasa ninafuta, tunafuta kwa damu ya Yesu kila maneno yaliyoinuka juu ya kanisa hili, juu ya huduma hii, juu ya kanisa hili, juu ya watoto hawa, juu ya wababa hawa, juu ya wamama hawa, juu ya maneno waliotamka tunafuta kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Maagano yoyote waliotamka katika ulimwengu wa roho tunayavunja kwa damu ya Yesu. Tunajiweka huru kuanzia sasa kwa damu ya Yesu. Tunajiweka huru, miguu ya rohoni, mikono ya rohoni, hatua za rohoni, mwendo wa rohoni, sauti ya rohoni, kinywa cha rohoni, macho ya rohoni, akili za rohoni, kazi za rohoni, kazi za waziwazi tunaziweka huru kwa damu ya Yesu kuanzia sasa na milele yote.
Milele yote.
Amen. Mungu aliye hai mtakatifu, na litukuzwe jina lipitalo majina yote. Bwana wa majeshi, dakika hizi chache ulizonipa neema kuja mahali hapa, nimeliachilia neno lako, watoto wako, nami naachilia damu ya ulinzi katika masikio yao.
Kuanzia leo kila mmoja asikie sauti yako. Mungu uliye hai mtakatifu, ninalienzi jina lako mno. Asante Bwana wa majeshi kwa ajili ya kanisa hili, nami naachilia upako na mafuta kwa majibu ya wengi mahali hapa. Ulisema kila mtakapokanyaga achilieni baraka hizi wakiwapokeeni, nami wamenipokea na achilia baraka katika malango haya. Nimekanyaga sawasawa na neno lako, na ziacha baraka katika hii sakafu, na sauti isipotee katika masikio yao katika ulimwengu wa roho, kwa damu ya Yesu, amen.